Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Shalom. Shalom. Naona mkutano umechoka kabisa. Mkutano umechoka kabisa, eh? Sisikie sauti. Shalom. Shalom. Jina la Bwana libarikiwe. Shalom watoto. Shalom wa mama. Shalom vijana. Shalom wa baba. Asante, asante. Tunakuwa na furaha kubwa kabisa ya kuweza kuwa pamoja na nyinyi siku ya leo tarehe 14 mwezi wa Julai mwaka wa 2024. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Mchungaji Marcus Mutongo Mshagalusa. Mimi nakuwa mchungaji msaidizi katika kanisa la Asili ya Injili. Tunakuwa hapa karibu na tunampangia Mama Lumiere hapo kwa masomo ya Lumiere, ni hapo ambapo kanisa letu linakuwa. Lakini pia nakuwa muhimizaji wa wachungaji, muhimizaji wa wachungaji. Mimi nawafunza wachungaji ambao wanatoka katika makanisa mbalimbali, hiyo ni katika chuo kikuu cha university, na nakuwa pia mwalimu katika university zingine ambazo si za ile za Kikristo, lakini ambazo zinafundisha teolojia kama Goma, Bunia, Ituri kule naenda na napata mafunzo ya teolojia. Lakini pamoja na hiyo nimepata aliko la kufika mahali hapa ili niweze kuleta mafunzo masomo yetu ya siku ya leo ambalo mimi nitaweza kutolea. Mimi hapa tayari sitaweza kufanya mahubiri, lakini nitafundisha. Nawaza kunakuwa tofauti kama kuna wale ambao wananisikia. Je vais enseigner la parole de Dieu, mais je ne vais pas faire la prédication de la parole de Dieu. Iko vitu mbili mbalimbali. Je vais enseigner. C'est un enseignement thématique que je vais donner ici. Nitaleta mafundisho ambayo inakuwa na mada, inakuwa na mada. Na bila kukawia, basi nitawaomba moja kwa moja twende kwenye chemchem na tutaingia kwenye kitabu ya Maombolezo. Maombolezo. Maombolezo, Lamentation de Jérémie, nous sommes au verset 3. Basi mada yetu ya asubuhi ya leo, mada yetu ya asubuhi ya leo ni hii: tumshukuru Mungu siku kwa siku. Tumshukuru Mungu siku kwa siku. Rendons grâce à Dieu jour après jour. Shalom. Shalom. Tuko pamoja wote. Asante sana. Tunaenda kwa kitabu ya Lamentation ama Jeremie sura 3 na mstari wa 22 mpaka 23. Nani anakuwa karibu pale kwa kuweza kutusomea? Kama hakuna, nitasoma peke yangu basi. Tunaenda Maombolezo mstari sura ya 3 mstari wake wa 22, verset 22 à 23.
Naweza kusoma katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Ni neno la Bwana. Amina.
Amen, amen. Amen, amen. Basi tunaweza kukaa, unasikia hapa, lakini sababu tunafika tayari kwenye chemchem, na wakati mtu anaenda kwenye chemchem anaenda kushota maji, na tunajua kwamba neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni uzima. Hapa lazima kwanza tuweze kufafanua mada yetu. Nous devons d'abord expliciter notre thème de ce matin. Lazima tuweze kufasiria mada yetu ni nini. Rendons grâce à Dieu jour après jour. Rendre grâce à Dieu, c'est dire du bien de lui. Rendre grâce à Dieu, c'est dire du bien de lui. C'est magnifier sa grandeur. C'est reconnaître son amour incommensurable en faisant des actes de bienveillance accompagnés de gratitude et de joie. Yani kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kumbariki, yani kutamka maneno mazuri juu yake na kuinua ukuu wake na kuelewa kinaganaga, ni kusema waziwazi upendo wake kwetu, tukitenda matendo mema Yanayosindikizwa na shukrani pamoja na furaha, sababu mnajua kwamba sisi tayari tulikuwa tumekufa, tulikuwa hatustahili, tulikuwa hatuna tumaini lolote hapa duniani, lakini Mwenyezi Mungu sababu ni mwenye huruma ameweza kufanya jambo moja la ajabu. Amemtuma mwana wake wa pekee, Bwana wenu na Bwana wangu Yesu Kristo, aweze kutukomboa, sababu hatukukuwa tunastahili. Nous étions morts par nos offenses et par nos péchés. Dit le livre d'Éphésiens, nous étions morts par nos offenses et par nos péchés. Mais puisque Dieu est amour, puisque Dieu a sa bonté, il est comme compatissant. So Mungu anakuwa na upendo, Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye huruma. Amemtuma mwana wake Yesu Kristo akukomboe wewe dada, anikomboe na mimi, akomboe kaka, anikomboe na mimi. Kama unafurahia hiyo, basi onyesha furaha yako kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Unaona, na hapa anasema nini? Anasema kama rehema zake anazifanya kila siku asubuhi. Sa bonté se renouvelle chaque matin. Sa bonté se renouvelle chaque matin. Fadhili zake hazikomi kwetu. Fadhili zake hazikomi kwetu. Il n'y a pas comment de limite comment dans l'amour qu'il nous a témoigné, dans sa bonté, dans sa compassion envers nous. Amen, amen. Amen, amen. Anasema kwamba na rehema zake ni za kizazi na kizazi. Hebu tuangalie, sababu lazima tuweze kuelewa mambo yale. Unaona kwamba tayari wakati tunafanya sifa na maabudu, wakati tunafanya sifa na maabudu, tunaleta ile shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Sababu hata niwaambie kaka na dada ambao mnapatikana hapa, kama wewe hauwezi kupata muda maishani mwako ya kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu, ya kuweza kumtukuza, hauna lazima yoyote ile ya kuishi. Tu n'as pas de raison de vivre. Tu n'as pas de raison de vivre. Si tu n'as pas le temps pour louer Dieu, si tu n'as pas le temps pour le glorifier, si tu n'as pas le temps dans ta vie pour le magnifier, tu n'as pas de raison de vivre. Hauna, haustahili, hauna maana ya kuweza kuishi. Tu prends de l'espace pour rien sur la terre. Amen, amen. Amen, amen. Lakini nimeweza kufurahi kuona sifa na maabudu, sababu angalia, l'homme selon le cœur de Dieu qui est appelé David, mtu ambaye Mungu alimtegemea, anasema kama huyu ni mtu ambaye anakuwa na mawazo kama vile yangu mimi. Aliingia katika kanisa na aliweza kurukaruka na kutosha mavazi yake hata na kucheza, na alikuwa mfalme. Amen, amen. Unaona kifura sasa wewe utakuwa namna gani? L'homme selon le cœur de Dieu. Il n'y a que celui-là que Dieu appelle comment l'homme selon son cœur dans toute sa parole. Katika neno la Mungu lote hakuna hata ule mmoja ambaye Mwenyezi Mungu amesema kama huyu anakuwa na mawazo kama vile yangu mimi. Ni Daudi peke yake. Amen, amen. Alimchezea Bwana akaweza kuvua manguo yake akatupa koti ya kifalme na kuweza kucheza. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona, ndio kwa maana sisi hatuna haja yoyote kusema kama tuweza kuweza kumchezea Mwenyezi Mungu. Kitu kingine ambacho nimeweza kufurahia nacho na kuweza kufurahi kabisa ndani ya moyo wangu, Mwenyezi Mungu anakuwa akitumika kwa namna ya ajabu. Dieu est terrible. Lui qui est comment omniscient, omnipotent et omniprésent. Anajua mambo yote, mambo ya sasa, mambo yaliyopita na mambo yatakayokuja. Aliweza kutumika. Mimi sikukuwa pamoja na mwongozo wa ibada hata kidogo. Ye kama kwake ni wapi kama sijue, mimi kwangu ni kule ngambo ya Eastern kule. Nimetayarisha mafundisho ya kwangu ambayo nitaweza kuyatolea hapa. Lakini Mwenyezi Mungu amefanya kitu moja kia ajabu. Dieu a fait ce qu'on appelle comment l'unité de l'esprit, umoja wa roho. Sababu naangalia hapa amesoma Zaburi 100. Ile Zaburi 100 bila shaka iko katika mafundisho yangu, lakini mimi sikuwa pamoja naye. Faisa, sababu Mungu anajua mambo yote, mambo ya sasa, mambo yaliyopita, mambo yatakayokuja. Anajua mawazo yetu sisi yote à la fois. Anajua mawazo ya watu wote ulimwenguni wote à la fois. Huyo ndio Yahweh Sabaoth. Amen, amen. Unaona, hasa ametia ile katika moyo ya mwongozo wa ibada, na mimi nakuwa nao katika mafundisho yangu. Lakini pamoja na hiyo, twende kwenye Zaburi 100. Zaburi 100 tunasoma. Zaburi 100 tangu mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu. Karibu mchungaji, nitakutumikisha na mimi kidogo. Wewe ni chombo Mungu amesema tuko mchungaji wetu, hata basi mtumikie Mungu.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote.
Poussez vers l'Éternel des cris de joie.
Pigieni Bwana kwa furaha,
Servez l'Éternel avec joie.
njoni mbele zake kwa kuimba.
Venez avec allégresse en sa présence.
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu,
Sachez que l'Éternel est Dieu.
ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake.
C'est lui qui nous a fait et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple et nous sommes le troupeau de son pâturage.
Ni neno la Bwana. Amina.
Unasikia? Hiyo ni Mwenyezi Mungu anasema, na kama amesema hivyo lazima tuweze kuelewa. Anasema kwa mstari ambao unafuata kwa kumalizia, entrez dans ses portes, ingieni katika milango yake, avec des louanges, pamoja na sifa, dans ses parvis, katika malango yake, avec des cantiques, pamoja na nyimbo. Célébrez, tuweze kumtukuza, bénissez son nom, tutukuze jina lake, car l'Éternel est bon, sababu Yahweh ni mwema. Sa bonté dure toujours et sa fidélité de génération comment en génération. Amen, amen. Amen, amen. Sa fidélité comment de génération en génération. Kizazi kwa kizazi. Jina la Bwana libarikiwe. Nawaza moja kwa moja hapa kila mmoja anaona ile ambayo alipaswa kufanya kwa kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu. Sababu napenda hapa tumeanza kabisa, wakati mwongozi wa ibada ameanza, wanakwaya walikuwa hapo wakiimba, lakini wakati alifungua ibada amesema kwamba tuweze kufanya nini? Shukrani kwanza, tufanye kwanza sala ya shukrani. Amen, amen. Mimi je n'ai pas préparé mon thème avec lui. Absolument. Que Dieu n'est pas que je sers, c'est Dieu que nous louons, vous et moi, est témoin que je n'ai pas consulté, on ne s'est pas consulté pour préparer comment les thèmes que je vais donner. Mais Dieu étant, n'est-ce pas, Mungu akijua kwamba ni vile ameweza kutia ndani ya moyo wangu neno ambalo litakubariki wewe, neno ambalo litanibariki mimi, neno ambalo litatubariki sisi wote. Amen, amen. Amen, amen. Unaona, Mungu ni wa ajabu sana. Ndio kwa maana nawaza tunaelewa hapa. Sa bonté, n'est-ce pas, sa miséricorde, son amour, c'est de génération comment en génération. Mais seulement pour ceux-là qui font comment, qui l'aiment. Kwa wale peke yao ambao wanampenda Mungu. Mama anampenda Mungu.
Ndio, mimi napenda Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni wewe naona banaweza kuonyesha hapa kama unatoka kama ni Kavumu Katana. Asante sana. Japo Mwenyezi Mungu aitakase. Unaona? Moja kwa moja tunajua kwamba bila shaka wakati unampenda Mungu anakufanyia mambo makubwa sana. Anakufanyia mambo makubwa. Tunajua sisi wote hadithi ya Ibrahimu. Ibrahimu aliweza kubarikiwa, na katika Biblia yote ndugu zangu, katika Biblia yote tangu mwanzo mpaka mwisho unaweza kuangalia kama vile na mimi katika Biblia yako wewe utaangalia na utachunguza mzuri. Hakuna mtu ambaye yote ule ambaye Mungu alimuita rafiki yake isipokuwa Ibrahimu peke yake. Il n'y a personne que Dieu appelé comme son ami. Sikiliza, Mungu akuite wewe rafiki yake, utasikia namna gani? Rafiki ya Mungu. Ya. Si jambo kabambi sana hii. Rafiki ya Mungu ndio tuko wanawake sisi. Kuite rafiki yake ni kusema makope yake yote mnaanza kufanya pamoja. Ndio na Bwana tubarikiwe. Sasa niyo moja tu, lakini sababu ya ile kumpenda Mungu, Mungu amemwambia ondoka, nenda huku. Wende, hakushinda nauliza niende wapi, hakusema kama tafikia kilomita ngapi, lakini ameenda tu, ameenda tu. Unaona, na Mungu akambariki, na kwa ajili ya hiyo akaitwa baba wa wote ambao wanaoamini. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kusema ule ni baba yetu katika imani, na Mungu akuishia amembariki mtoto wake Isaka, na nyuma ya Isaka akabariki mjukuu wake Yakobo. Na mnajua mambo ya Yakobo na amefanya namna gani amekaa katika huko Misri kwenye nani, kwenye kiti ya kifalme katika kwenye kwa Farao, akiongoza mambo mitamboni kule, na namna gani ameweza kuleta faraja kwa jamaa lake na taifa lake. Amen, amen. Hapa tunajua kwamba bila shaka Mwenyezi Mungu anakuwa akifanya maajabu na sisi wakati tunamwamini, wakati tunamtegemea. Basi shabaha ya mafundisho yetu kwa siku ya leo ni hii. Hebu chukua kama unaandika shabaha ya mafundisho yetu kwa siku ya leo. Nous allons prendre l'objectif de notre enseignement de ce matin. Puisque moi j'ai dit, n'est-ce pas, que je ne suis pas en train de prêcher, je suis en train comment d'enseigner. Vous allez voir, n'est-ce pas, mon style, que moi j'enseigne, je ne prêche pas. Voyez? Cependant, moi je ne dis pas que prêcher ce n'est pas bon. Mais Dieu a mis dans mon cœur comment un enseignement. Mungu ametia ndani mwangu Niweze kuleta mafundisho lakini silete mahubiri. Hapa ni fundisho, na tutaona wakati kama nous allons atterrir, wakati tutaweza kumaliza mafundisho yetu tutahitimisha, mtaona kabisa haya moja ambayo tutaweza kumaliza nayo, sababu inaleta watu wengi kukua na mawazo tofauti katika ulimwengu. Cependant, Dieu veut que nous puissions faire comment? Avoir confiance à lui. Mungu anataka tuweze kuwa na nini? Na confiance kwake peke yake. Amen, amen. Shabaha ya mafundisho yetu ni hii. Ni kuelewa kwamba shukrani yetu kwa Mwenyezi Mungu sio ya siku moja mwakani. Hapana. Shukrani yetu kwa Mwenyezi Mungu sio ya siku moja mwakani, wala siku ya bonne année tu, wala siku ambayo tunafete anniversaire yetu. Hapana. Wakati unafete anniversaire unapunguza miaka. Petit yao. Unapunguza miaka wakati unafete anniversaire. Unaona, wakati wa mwaka wengine wanaingia sijue, wengine katika vilabu, wengine wanafanya sio mambo gani, aseme siku ya bonne année. Haiko ndio tu siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hapana, tutaona katika mafundisho yetu kama lazima tuweze kumshukuru Mungu siku kwa siku.
Amen.
Bali kila siku, sababu Mwenyezi Mungu anatubariki siku hadi siku. Hiyo ndiyo shabaha kabisa mafundisho yetu. Na katika mafundisho yetu tutakuwa na nukta tatu. Tutakuwa na nukta tatu. Nukta ya kwanza, msingi wa shukrani yetu. Le fondement de notre action de grâce. Na ya pili itakuwa kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila kitu. Rendre grâce à Dieu en toutes choses. Na ya tatu itakuwa sala yetu ya shukrani, notre prière de gratitude. Basi tuingie kwenye nukta ya kwanza, msingi wa shukrani yetu. Tutasoma mara tena katika Zaburi kitabu chake ya 100 na sura ya kwanza hadi ya 5. Karibu mchungaji. Zaburi 100 1 hadi 5. Ile ile tu.
Tunarudilia ile Zaburi ya 100, tunaisoma tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mfanyeni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ni neno la Bwana. Amina.
Amen, amen. Amen, amen. Nawaza tunaona sisi wote na tumeelewa. Nimekwisha kuweza kuzungumzia ile hapa wakati nilikuwa katika kiingilio ama introduction ya mafundisho ya kwangu. Tumesoma hapa Mwenyezi Mungu yupo mwema, anatulinda kama mbome ya jicho lake. Dieu nous garde, il veille sur nous comme il veille sur la prunelle de son œil. Unasikia mbome ya jicho ile ambayo unaona jicho ya mtu kisiki, unaona kitu ile ambayo inakuwa nyeusi kwenye jicho ile, hapo kaingia kidudu wakati unatembea, nawaza safari yako kama ulikuwa kwa miguu itasimama, kama ulikuwa dereva hata unaweza kufanya ajali ya barabarani. Lakini Mwenyezi Mungu anatulinda namna hiyo, kama jinsi analinda mbome ya jicho lake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anatuchunga, anatuchunga. Ye anaitwa Nizi katika hali ya kuweza kutuchunga. Ni Yawe Nizi, le Dieu qui veille sur nous, il nous guide par devant, par derrière, à gauche et à droite. Anaita malaika wake. Kama unasoma Zaburi ya 90, utaona anasema il ordonne à ses anges de nous garder dans toutes nos voies, de peur que nos pieds ne puissent pas heurter contre une pierre. Malaika wake wanatulinda miguu yetu isiweze kukwaa kwenye jiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Unaona, lazima kabisa tuweze kumshukuru siku kwa siku kwa ajili ya hiyo namna. Tena anatujalia mahitaji yetu yote, anatujalia mahitaji yetu yote. Sababu alisema njoni kwangu nyinyi ambao mnakuwa na mizigo mizito, mlete nami nitawapatia nini? Mizigo mepesi. Amen, amen. Mahitaji yetu yote, kama ni probleme ya mambo ya chakula anatujalia hiyo. Kama ni probleme ya mambo ya nyumba anatujalia hiyo. Kama ni mavazi anatujalia hiyo. Sababu alisema kama tukiwa na chakula na mavazi Na nafasi ya kulala ile inatutosha, anatuambia katika kitabu ya Timotheo. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye hana ubaguzi, hana ubaguzi, hana upendeleo, yupo mwingi wa rehema na anajaa samahani, anajaa huruma. Yeye anajaa huruma. Huyo ni Mungu wetu, huyo ni Mungu wetu. Nawaza kusema kwamba unaweza kosa kabisa kitu ya kusema kama unaweza kumsifu Mungu wala kumlotolea shukrani, unakuwa kabisa mnafiki. Unaona nyumba zinakuwa zikiungua. Mwongozi wa ibada amesema tuweze kuombea jambo hilo. Tumeombea hiyo. Lakini kama wewe nyumba yako haijaungua, ulipana rushwa kwa Mwenyezi Mungu?
Hapana.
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 Lazima utamsifu Mwenyezi Mungu, sivyo?
Ndio.
Muda huu ambao tunakuwa tukizungumzia hapa, kama unaenda kwenye hospital kuwa hapa wala Panzi, utaona pale nafasi ambako wanahifadhi mizoga ambao wanaita morgue, kunakuwa matiroir. Utaona ile matiroir yote inajaa watu ambao tayari wamefariki. Ces tiroirs sont pleins comment de morts. Sasa mimi eti mimi nimemlipa Bwana kusudi nisikuwe mule? Hapana. Lakini neema ya Bwana yafanya nini? Yatutosha. Amen, amen. Amen, amen. Est-ce que quelqu'un peut applaudir pour ça? Quelqu'un peut applaudir pour ça? Neema ya Bwana yatosha. Neema ya Bwana yatosha. Amen, amen. Siku hizi kama mnaanza kuona vizuri, kunakuwa magari ambayo inafanya ajali za barabarani. Ozotambula kaka voiture ebambio okufi. Unatembea hivi gari nakuya inakupiga kule unakufa. Jana mama moja alianza kuvuka barabara na gari moja kubwa imeweza kumalizia maisha hapo hapo. Alikuwa anaenda kutafutia watoto. Unaona mambo kama na hii. Mambo ni ajabu. Mambo ni ajabu. Nilikuwa juma iliyopita katika kanisa ya Cinquième CELPA Kabungo huko Ngambo, lakini kulikuwa shemasi moja ambaye amesema kwamba kulikuwa shemeki yake ambaye alitaka kusafiri kwenda Nyangezi na walikuwa katika basi ya aina Hiace. Imeweza kufanya ajali ya barabarani na watu wote wameweza kuteketea, kuharibika, kukufa, na chauffeur na chauffeur. Le bus emporte 18 personnes, basi inapeleka watu 18, lakini kulipatikana tu watu wawili ambao wameweza kupata uhai. Dada mmoja ambaye alipaswa kufanya ndoa yake huko Kaziba ametoka intact. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona, alimlipa Mungu? Hapana. Na wengine mtoto mmoja mdogo ambaye alikuwa mule wa miaka kama 18 hivi. Unaona? Sasa mambo kama na ile lazima tujue namna gani tunaweza kumshukuru Mungu. Siamaliza kuonyesha shukrani, sababu shukrani ziko za namna mingi na lazima tuweze kupata muda wa kumtolea Mungu shukrani. Amen, amen. Nasema kijana, simama. Nawaza unajua katika hospital hapo ulisha kuwahi kusikia banasema kama banapatiaka banaongezea banapatiaka batu oxygen. Ushasikia? Unaweza kujua bei ya kilo moja ya oxygen ni ngapi? Na oxygen iko $20. $20. Na akaingia mule, naweza kwa siku moja anaweza kuconsommer tujue kama ni kilo kama 15 au ngapi hivi. Na ile franga watalipa. Amen, amen. Unaweza kukaa. Sasa sisi ambao tunakuwa hapa, Dieu nous donne comment l'oxygène pour rien. L'oxygène pour rien. Simama ruka, simama, simama ruka. Haleluya. Haleluya. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Mnaweza kukaa. Unaona? Dieu nous donne l'oxygène pour rien. Dieu nous donne l'oxygène pour rien. Ingelikuwa tunaweza kulipa oxygène, tungelipata wapi pesa? Tungelitosha wapi pesa kumlipa Mwenyezi Mungu? Tungelitosha wapi pesa? Tungelitosha wapi pesa kumlipa Mwenyezi Mungu? Amen, amen. Amen, amen. Unaona? Ndio kwa maana lazima tuweze kujua kama tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hapo basi tunamaliza sehemu ya kwanza, kipindi ya kwanza ya mafundisho yetu. Tunaingia katika sehemu ya pili, nayo ni hii: tumshukuru Mungu katika kila kitu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila kitu. Karibu mchungaji. Waefeso sura ya 5 na mstari wa 20.
Ephésiens chapitre 5, le verset 20. Karibu mchungaji. Waefeso sura 5 mstari wa 20.
Waefeso sura 5 na aya ya 20. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Sasa mlishachoka. Tunasoma katika jina la Yesu. Na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Ni neno la Bwana. Amina.
Amen, amen. Hasa hapa najua kwamba tumefika hapa kusikiliza mafundisho katika ibada. Lazima ninakuwa na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwamba kila mmoja atatoka na neno moja ambacho itakuwa imembariki kwa siku ya leo. Ça, je suis convaincu que chacun va sortir d'ici avec quelque chose qui a béni comment son cœur, qui a touché comment le côté vraiment positif de son cœur. Hapa tunasoma hivi: rendez continuellement grâce pour toutes choses à Dieu le Père au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu yamaanisha kwamba tunamshukuru kwa mema na pia kwa mabaya yanayotupata. Hapa twende pamoja, mnanifuata mzuri? Nasema kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, kwa kila kitu yamaanisha kwamba tunamshukuru kwa mema na pia kwa mabaya yanayotupata. Si nous parlons Swahili, parlons Swahili. Si nous parlons français, parlons français. Puisque la langue ne traduit pas une autre. Kama tunaongea Swahili na tuongee Swahili. Kama tunaongea Kifaransa na tuongee Kifaransa. Sababu lugha haitafsiri nyingine. Amen, amen. Hapa tunasoma namna hivi. Rendez continuellement grâce à Dieu pour toutes choses en Dieu le Père, au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Hapa bila shaka tafsiri silo halali, sababu mabaya yanayotupata hayatokani na Mwenyezi Mungu. Mabaya yanayotupata hayatokani na Mwenyezi Mungu. Kama bwana wako anakufa, utasema Mungu nashukuru na kushukuru sababu bwana wangu amekufa, basi nikuwe vile. Ndio vile. Wamama utasema vile. Bwana mnanyamaza. Maana mtashukuru Mungu sababu bwana wanakufa. Mnapenda kuwa bavile. Bababa kama baba yenu wanakufa, mtasema jina lako libarikiwe sababu huyu mwanamke kwanza nichokesha, nampatia mshahara wangu yote afurahi. Wote kusoko basi apumzike kwanza. Ni vile. Lazima tuweze kuelewana. Lazima tuweze kuelewana. Angalia katika kitabu ya waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya kwanza na mstari wa 5. Quelqu'un a une Bible en français ici? Quelqu'un a une Bible en français? Kuna mtu ambaye anakuwa na Biblia ya Kifaransa? Kuna mtu anakuwa na Biblia ya Kifaransa katika mkutano? Ouais? Usa. Ah, unakuwa nayo? Ah, simama, simama ndugu. Umpatie kibu changu. 1 Jean chapitre 1, le verset 5. Utilisez même le mien.
Nous lisons 1 Jean chapitre 1, le verset 5.
Ouais.
Nous lisons au nom de Jésus-Christ.
Amen, amen.
La nouvelle que nous avons apprise de lui
Na habari ambayo tumepokea toka kwake na ambayo tunaweza kuwashuhudia nyinyi ni kwamba Mungu yuko nuru
et que nous vous annonçons, c'est que Dieu est lumière et il n'y a point d'obscurité en lui.
na ndani mwake hamuna giza.
Amen.
Amen, amen. Dieu est lumière, Mungu ni nuru, ndani mwake hamuna giza. Mungu hawezi kutaka watu wakufe. Mungu hawezi kutaka nyumba ziungue. Mungu hawezi kutaka meli iweze kuzama.
Hapana, Dieu est comment? Lumière. Mungu ni nuru. Mabaya ambayo yanatupata haitoki kwa Mwenyezi Mungu, hapana, inatoka kwa shetani. Tukasema kama mabaya na mema yote yanatoka kwa shetani. Sasa maana shetani ni master yetu, maana shetani ni pire wetu. Maana shetani hatuwezi kumhukumu kwa kitu, lakini tunajua kama tout ce qui est bon vient de l'Éternel. Tout ce qui est mauvais vient de quoi? De Satan. Amen, amen. Mkutano tuko pamoja, tunaelewana. Wakati magumu ya kufikia, hapana kusema Mungu amependa hii nikamate. Hapa hapana kidogo. Dieu veut que nous puissions comment? Prospérer à tous égards et que nous soyons en bonne santé, qu'on prospère l'état de notre âme. Amen, amen. Hiyo inaandikwa 3 Jean 2, Mungu anasema je veux que tu prospères à tous égards, spirituellement, mentalement, physiquement, matériellement, socialement. Cet aspect que Dieu veut que nous puissions prospérer. Mungu anataka tuweze kukua na ustarehe kiroho, kinafsi, kimwili, kivitu na kifamilia, katika aina tano zote. Sasa Mungu atapenda tupate mabaya namna gani? Hapana. Tout ce qui nous prend comme mal, ça vient comment? Du diable. Hiyo lazima tuweze kujua, sababu kwenye Mungu hakuna kabisa giza. Na katika Biblia ya Kifaransa hapa anasema Dieu est lumière et il n'y a point en lui des ténèbres. Le mot point, pour ceux qui connaissent la grammaire, c'est la négation comment? Absolue. Ni kusema Mungu anakataa yake yote. Il n'y a point, c'est la négation comment? Absolue. Il n'y a point en lui comment? Des ténèbres. Tuko pamoja? Amen, amen. Watesalonika wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi 18. Karibu mchungaji. 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 16 à 18. 1 Thessaloniciens, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Tesalonika sura ya 5 na mstari wa 16 hadi 18.
Tunaisoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Furahini siku zote, ombeni bila kukoma.
Soyez toujours joyeux et priez sans cesse.
Neno la Mungu. Amina. Mshukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Aha.
Ni neno la Bwana.
Amen, amen. Hapa katika Biblia ya Kifaransa tafsiri ni safi kabisa. La traduction dans la Bible de français est très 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 bonne. Cependant, dans la Bible en Swahili, tafsiri linazorota kabisa. Katika Biblia ya Swahili tafsiri linazorota kabisa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo, wala sio kwa kila jambo. Nawaza hapa tunaosikiliza. Tumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo, wala sio kwa kila jambo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo, wala sio kwa kila jambo. Est-ce que quelqu'un me comprend? Est-ce que kuna mtu anaelewa vizuri? Ha? Mkutano tunalala. Mambo yanakuwa magumu, hamuelewi. Hamuelewi kabisa. Simama kidogo tu, ambao unavaa miwani. Wewe ambao unavaa miwani. Miwani manake lunette. Ah. Ndio miwani katika Kiswahili. Kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, tofauti ni gani?
Kumshukuru Bwana Yesu katika kila jambo na kumshukuru Bwana Yesu kwa kila jambo. Tofauti ni kumshukuru Bwana Yesu kwa kila jambo ni kwa kila événement. Mu français ni événement. Na kushukuru Bwana Yesu kwa jambo. Haleluya. Ni kwa kila kitu ambao kimefanyika.
Umemshukuru Mungu.
Tofauti ni gani sasa?
Tofauti yako pale eke kumshukuru Bwana Yesu kwa kila jambo unasibii na kwa jambo unaishi.
Unamwelewa? Eske nasema eske jibu yake kabisa ni sawa, inaingia au kuna mambo ambayo mnataka tufasirie? Tufasirie. Kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo ni kusema kama ni mabaya unasema jina la Bwana libarikiwe. Kama ni mazuri unasema jina la Bwana libarikiwe. Lakini kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, sababu nisema kama tunaongea Swahili na tuseme Swahili, kama tunaongea Kifaransa na tuseme Kifaransa. Kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo, maana mema na kupata unashukuru, mabaya na kupata unashukuru. Lakini kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ni wakati kama mimi nafisha mke wangu, maanake hiyo siku inatoka mwa masiku zingine. Kama mke wangu anakufa ile siku, lazima niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Je suis dans un événement, sababu anasema, lakini katika ile événement nitamshukuru Mungu tu. Hapana sababu mke wangu amekufa, lakini sababu ningali kwanza na pumzi ya uhai. Jina la Bwana libarikiwe. Na mambo mengine ambayo atatuwezesha, sababu kilio si ni gharama, ndio wala hapana? Unaona, kama gari inakugonga utasema nashukuru Mwenyezi Mungu sababu navunjika mguu lakini sikukufa. Hapana, utasema Mungu nakushukuru sababu umeponya uhai. Excusez, umeponyesha uhai wangu. Shetani ambaye alitaka kunimalizia maisha hakufikia hatua ya kunimaliza, lakini najua kama tumepata uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Mguu wangu utapona. Amen, amen. Hapo namshukuru Mwenyezi Mungu. Mais tu ne rends pas grâce à Dieu puisque tu as été fracturé. Mungu alisema utavunjika mguu. Mungu wapi huyo? Hapana. Ni kusema wadada, vijana, wa baba, wa mama ambao tunakuwa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, lakini hapana katika kila jambo. Tunasikia ile différence. Nous rendons grâce à Dieu en toutes choses, mais non pas pour toutes choses. Mchungaji Matabisi, unanifuata? Wewe ni mwanafunzi wangu. Ni mwanafunzi wangu. Nous rendons grâce à Dieu en toutes choses, mais pas pour toutes choses. Ceux qui parlent français me comprennent maintenant, n'est-ce pas? Moi, j'ai voulu, n'est-ce pas, être bilingue. Nilitaka kuweza kufundisha katika lugha zote mbili kusudi kila mmoja aweze kupata sehemu yake, pour que chacun trouve comment sa part, n'est-ce pas? Nous sommes ensemble. Tuko pamoja. Nous rendons grâce à Dieu, n'est-ce pas, en toutes choses, mais non pas pour toutes choses. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, lakini hapana katika kila kitu. Kijana, tunaelewana? Naona anaangalia sana. Tunaelewana? Angana masito. Kama na masito utaniona kisha ibada. Nitaleta pengine mwangaza kwako. Hein? Sababu il n'a pas encore compris. L'esprit me dit, n'est-ce pas? Sans doute, n'est-ce pas? L'esprit de Dieu, n'est-ce pas, que nous servons. Anasema yana masito. Vrai ou faux? Ça c'est Dieu, n'est-ce pas, qui me demande. Anasita sana. Haelewi na hakubali. Naona? Si nous sommes comment par des pasteurs et nous ne parvenons pas, n'est-ce pas, à discerner les esprits, hatamfanyia Mungu kazi na hatuyakuwa kitu. Kama tunakuwa wachungaji wa Mwenyezi Mungu na tutajua kupambanua roho, hatuyakuwa kabisa wachungaji, hatuyafanya kazi. Lakini hapa naona kama ni watu wangapi? Kuna wamama, kuna kijana ambao wanasita. Mchungaji yuko hapa, nawaza anaweza hata kurudia mafundisho siku nyingine na mtaelewa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Amen, amen. J'ai bien dit que je ne prêche pas, mais que j'enseigne. Naanza mnasikia tofauti pale.
Basi bila shaka tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo, yamaanisha kuelewa waziwazi kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, ni mwingi wa rehema, ni mfariji. Unajua kama wakati mtu anapoteza mtoto, wakati anapoteza mume, wakati anapoteza mke, unaweza kupata marafiki wengi watakuja, wachungaji watakuja, waimbaji watakuja, sijue wanani watakuja. Mais un certain temps, kwa muda moja wataenda wote na utabakia wewe peke pale. Nani atakufariji? Mungu. Walileta faraja, wakaimba, wakapiga ngoma, wakaleta sio chakula, wakafanya vitu gani? Mfariji wa kweli ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu peke yake. Amen, amen.
Amena.
Unaona? Unaona? Na ili tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Andiko lile katika Wakorinto wa pili, waraka wa pili wa Wakorinto, wa Paulo kwa Wakorinto, na katika sura yake ya kwanza tangu mstari wa 3 mpaka wa 5 inaandikwa vile: c'est Dieu qui est comment le vrai consolateur. Bon, venir me consoler, j'accepte bien, mais qui va toucher mon cœur? C'est Dieu. Maana kunifariji, lakini Mungu pekee yake atagusa moyo wangu. Marafiki watakwenda, wandugu wataenda, lakini Mungu pekee yake atabakia pamoja na mimi. Amen, amen. Acha tuingie kwenye nukta yetu ya tatu. Sala yetu ya shukrani. Notre prière d'action de grâce. Mbele ya yote ni muhimu kuelewa kuwa sala yote ambayo tunamwinulia Mwenyezi Mungu inapaswa kuwa na vipande vitatu. Sala yote ambayo tunamwinulia Mwenyezi Mungu, courte qu'elle soit, hata ikuwe fupi kabisa, inapaswa kuwa na vipande vitatu. Vijana tunaelewa? Watoto kule nyuma tunaelewa? Wamama tunasikia? Wababa tuko pamoja? Sala yetu yote ambayo tunamwinulia Mwenyezi Mungu lazima iwe na vipande vitatu. Vitatu. Katika sehemu ya kwanza, sala yetu ni lazima ianze na kumsifu Mwenyezi Mungu. Tunamsifu kwanza Mwenyezi Mungu, tunamtukuza, tunamuinua sababu ni haki yake. C'est son droit, c'est son droit. Lazima tumuinue Mwenyezi Mungu, ni haki yake. Na pia kumshukuru kwa wema wake, huruma yake na rehema zake. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya sala yetu. Angalia katika Mathayo, unaweza kuangalia sura ya 6 namna gani Bwana Yesu amefundisha, ameonyesha namna gani inafaa kusali. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje. Unaona, alimuinua kwanza, il a magnifié l'Éternel. Alimuinua kwanza, halafu baadaye akaonyesha namna ifuatayo. Na sehemu ya pili katika sala yetu tunaeleza shida zetu kwa Mwenyezi Mungu, maana yeye mwenyewe amesema tumutwike fadhaa zetu zote, mizigo yetu yote, maana anajishughulisha sana na mambo yetu. Il a dit, n'est-ce pas, quelque part, déchargez-vous sur moi de tous vos soucis, car je prends soin de vous.
Amen.
Ça, c'est Dieu qui l'a dit. Déchargez-vous sur moi de tous vos soucis, car je prends soin de vous. Munitwike fadhaa zenu zote, maana mimi najishughulisha sana na mambo yenu. Hapana anajishughulisha tu, mais anajishughulisha sana na mambo yetu. Amen, amen. Unaona, tumutwike mizigo yetu yote, tumletee yeye. Amen, amen. Hapa kabisa lazima tumpende Mwenyezi Mungu bila kiasi. Nikusema kwa ile kipande ile unaleta shida zako zote, unamwambia angalia Mungu, namna gani nakosa kero za shule, comment je n'ai pas de frais académiques pour les enfants, namna gani nakosa kuwalipia watoto wenye kwa katika masomo ya msingi, les frais de scolarité nazikosa. Mungu niwezeshe, sababu nani atakupatia? Ni Mungu peke yake, sababu yeye ni Yahweh Jireh. Hata uweze kumsifu, wakati unamsifu utaona mambo ambayo atakufanyizia.
Amena.
Kuna andiko moja ambayo Mwenyezi Mungu anatia katika moyo wangu, lakini nawaza ni vizuri tuweze kuisoma.
Ni vizuri sababu Mwenyezi Mungu anaitia haiko katika mafundisho yangu, lakini lazima tuweze kuisoma. Zaburi 37 37 na mstari wa 4. Karibu mchungaji. Zaburi 37 na mstari wa 4.
Zaburi ya 37 aya yake ya 4.
Ndiyo. Ya 4.
Isoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen, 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 amen.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana,
Fais de l'Éternel tes délices
naye atakupa haja za moyo wako. Ni neno la Bwana.
et te donnera ce que ton cœur désire.
Amina.
Unasikia? Fais de l'Éternel tes délices et te donnera ce que ton cœur désire. Ujifurahishe katika Bwana naye atakupatia haja ya moyo wako. Amen, amen. Ambia mwenzako vile, jifurahishe katika Bwana naye atakupatia haja ya moyo wako. Ambia ndugu yako mwenzako karibu yako. Parlez-vous-en, parlez-vous-en. Ujifurahishe katika Bwana naye atakupatia haja ya moyo wake. Wewe huna mwenye utamwambia, hakuna mwenye anahusiana naye. Jifurahishe katika Bwana atakupatia haja. Unaona? Sababu kujifurahisha katika Bwana ina maana gani? Acha nilete mfano. Acha nilete mfano tu tuweze kuelewana. Sababu bila mfano nawaza mtaelewana. Lakini kaleta katika mfano. Hata Yesu amefundisha kwa mfano. Dieu a utilisé comment des illustrations dans ses enseignements. Il a utilisé comment des illustrations. Et un enseignement sans illustration, ce n'est pas un enseignement. Absolument. Comme j'ai en train d'enseigner, je dois avoir comment des illustrations. Kama nimesema kama niko nafundisha, lazima niweze kuleta mifano, picha ya kuweza kuleta watu kuamini. Watoto muko, watoto nani iko mu 5e primaire pale? Kama kuma iko mu 5e primaire. 5e primaire, kuja mtoto. Kuja. Nitari 5e primaire. Jambo. Uko bien? Hapana kuogopa. Furahi katika Bwana. Tikisika, angalia mimi. Eh? Ah. Okay. Mlishaka kuona récitation Le Corbeau et le Renard. Hein? Ah, cinquième. Ndio. Ameona? Wa sixième. Wa sixième. Ah, bon, acha mimi nitapima basi, eh? Kwa sababu iko sababu wanaogopa kidogo. Mie kunakuwa miaka niangalie zaidi ya miaka 60 tangu nimalize école primaire. Zaidi ya miaka 60 tangu nimalize école primaire. Lakini le corbeau et le renard, mnajua ile kulikuwa nini? Kulikuwa renard ni mbweha na corbeau ni nani? Ni kunguru. Sasa huyo kunguru alikuwa na nyama. Nani mbweha alikuwa na chakula. Sasa na kunguru naye alikuwa na lazima ya kuweza kukula. Lakini hapa hii hadithi ilikuwa ya ajabu sana. Sikiliza, mimi nitatanga. Le corbeau et le renard. Maître corbeau sur un arbre perché tenait à son bec un fromage. Maître renard par l'odeur alléchée lui tint à peu près ce langage. Hey, bonjour monsieur du corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau, ça m'a dit si votre ramage se rapporte à votre plumage. Vous êtes le venu des eaux de ces bois. À ces mots, le corbeau ne se sent plus de joie. Et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec et laisse tomber sa proie. À ces mots, le corbeau ne se sent plus de joie. Et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec et laisse tomber sa proie. Le renard s'en saisit et dit, mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Est-ce qu'on peut applaudir pour moi? Quelqu'un peut applaudir pour moi? Ah là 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 là. Vous voyez ça? Hein? Sasa ule unajua kama wakati huyo nani alikuwa na chakula kwenye kinywa yake, wakati walimtapa akafanya nini? Akatafuta kuonyesha Balimwambia kama angalia wewe unakuwa mzuri, unakuwa na manyoya mizuri, angalia wewe unakuwa mkubwa. Naye akataka kuonesha sauti yake. Cependant le corbeau croasse croa croa, analiaka mbaya sana ule kunguru, lakini akatafuta kuonyesha kama sababu panamtapa anakuwa mzuri, akaangusha ile alikuwa na kukinywa. Hasa na wewe ndugu ambaye unakuwa hapa, wakati haujua kumsifu Mwenyezi Mungu, hautapata vyake, hautapata vya Mwenyezi Mungu. Lazima ujue kumsifu Mwenyezi Mungu, lazima ujue kumsifu, lazima ujue kumsifu Mwenyezi Mungu. Wakati unamsifu ni pale ambako unapata vyake. Angalia kama ningeliimba, nimeokoka na furaha na dhambi zangu zimetoka, nataka ala. Unaona waimbaji hawanifuati, unaona wangelikuwa wanafurahia ile, wangeliniakompanye. Lakini ukijua kama tumeokoka kwa furaha na dhambi zetu zimetoka, tunataka kumtumikia Mwenyezi Mungu, na wote ingelikuwa kitu ajabu sana. Amen, amen. Na pale Mwenyezi Mungu ataleta baraka yote. Ici, n'est-ce pas, je suis en train de faire comment? De semer. Hapa niko napanda. Napanda nini? Neno la Mungu. Ukapanda maharagwe, utavuna bitika, si vile? Ndio. Ukapanda bijumba, utavuna nini? Ukapanda masunga, utavuna nini? Ukapanda mindi, utavuna nini? Hapa niko napanda neno la Mungu, na lazima Mwenyezi Mungu atafanya nini? Il va augmenter. Amen, amen. Amen, amen. Anasema kwanza, tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake, na yengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Na yengine mtazidishiwa, kama ni mavazi, kama ni pesa, kama ni bile, ile vitakuwa nyuma. Mais nous devons faire comment d'abord? La parole de Dieu, la parole, la parole, la parole de Dieu à outrance. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Sasa kwa kumaliza, lazima tuweze kuelewana. Lazima tuweze kuelewana. Zaburi 65. Hapa tunaenda kuhitimisha. Nous allons maintenant atterrir. Nous allons maintenant atterrir. Nous allons maintenant atterrir. Nous sommes dans l'avion et nous sommes maintenant en train de voir comment la piste. Tunataka kutua. Zaburi 65 mstari wake wa 12. Karibu mchungaji.
Tunaisoma katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Kuyaondokea malisho ya nyikani na vilima vyajifunga furaha, ni neno la Mungu. Amina.
Haiko ile.
65 verset 12.
Tu. Ouais. Swahili inakuwa na décalage. Angalia ya kufuata.
Tunaweza enda 11.
Anza pengine.
Umeuvika mwaka taji ya wema wako,
Voilà. Tu couronnes l'année de ta bonté
mapito yako yadondoza unono, ni neno la Mungu. Amina.
et tes pas déversent l'abondance. Amen, amen. Hapa katikati yetu kuna mfanyabiashara. Kuna mfanyabiashara asimame. Kama ni wawili, kama ni mmoja, wafanyabiashara wasimame. Ceux-là qui font le commerce qui se lèvent. Ceux-là qui font le commerce. Ceux-là qui font le commerce, hata kwa uchuruzi ndogo ya barabarani, le commerce à la sauvette, simama kama unafanyaga mchuruzi. Simama kama unauzishaka kitu chochote kile, simama na kombo simama. Kama unafanyaga uchuruzi, simama. Simama. Maana wenyewe wengine ambao mnabakia, vous êtes des salariés, mnapata mshahara kwenye vituo, kwenye viwanda. Lakini hawa mama na wengine vijana wanatumika, wanafanya kazi ya kuweza kuuzisha vitu fulani fulani. Mnajua, ndawapatia siri. Wanasema kama janvier, février, mars mpaka décembre, wakati watu wanamaliza mafete ya bonne année, banasemaga seme franga haionekanake mu février. Mshasikia vile? Mshasikia vile? Mshaelewa vile? Ni kweli au ni bongo? Eh? Sababu gani? Sababu gani? Kama anafanya mchuruzi, manake mama bata kuuzia ule mtoto kabisa, ule bibi yangu ni bibi ule. Ule bibi yangu akwenda kosa chakula. Haiwezekani.
Haiwezekani. Mama, unakubali vipi? Mchuruzi yako ichelewe? Hapana. Mungu anasema kama ameuvika mwaka taji ya wema wake na miguu, taji ya wema wake. Il couronne l'année de sa bonté. Ameuvika mwaka janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre, de sa bonté. Amen, amen. Sasa kama ni Mungu anasema, kama Mungu anasema, nani atapinga? Hakuna. Hakuna. Manake ni vile Mungu anawahi kufanya mambo yote, lakini kuna kitu moja Mungu afanyake. Ni kitu gani kijana? Kuna kitu moja Mungu afanyake. Anafanyaga vyote, na kimoja kimshindana. Ni nini? Tena ni nini bwana? Pale baba. Ni kitu gani? Eh? Zambi. Zambi au ndio? Kuna kitu moja yenyewe mwanadamu anafanyaka saa yote. Mama pale na mtoto. Mama, kitu gani ile Mwenyezi Mungu inamshinda? Oh, simama. Simama dada. Amen, amen. Sema. Sema nguvu.
Mungu asemake bongo.
Mungu akubariki mapii. Asante. Unaona Mungu hawezi kusema bongo. Il couronne l'année comment? De sa bonté. Et c'est pas le pas de Dieu, n'est-ce pas? Deverse comment? L'abondance, n'est-ce pas? Miguu yake yadondoza nini? Unono. Anatupatia vyote tangu janvier mpaka Desemba. Usisemake tena kama mfevria kuna fulani. Utakuwa unauzisha. Amen, amen. Unaweza kukaa. Voilà. Unaona? Dieu couronne comment l'année. Na hapa pale wenyewe wanafanya grammaire française. Isema pas il couronne une année. Hapana mwaka moja tu. Mais l'année, c'est l'article comment? Défini. C'est l'article défini. Je couronne l'année comment? De ma bonté. Et mes pas déversent comment? L'abondance. Hiyo ndio kabisa tunaenda kabisa kumalizia nayo kama kitu tusema katika mafundisho yetu. Nous sommes en train d'atterrir. Nawaza tunaona kwamba katika mafundisho yetu ya leo tumeona kwamba lazima tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na shabaha ya mafundisho tulikuwa ni kwamba tuweze kujua kama tumsifu Mungu siku kwa siku. Rendons grâce à Dieu jour après jour. Tumeona nukta yetu ya kwanza kama ni ile msingi yetu ya kuweza kufanya nini? Kuleta shukrani. Na ya pili tunaona namna gani tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, sio katika kila jambo. Na baadaye tumeweza kuona nini? Action de grâce yetu, ile shukrani yetu ya sala iko basée kunini. Na tumemalizia kuonyesha kwamba lazima tujue kwamba Mwenyezi Mungu ameuvika mwaka taji wa wema wake na miguu yake yadondoza unono. Mungu abariki sana. Asante kwa kuweza kunitega sikio.
Bwana Yesu asifiwe.